Karibu sana mtazamaji wa UND TV, Updates Documentaries TV. Leo ni siku ya Jumamosi na ni siku ya nne tangu tukaribishe rasmi mwaka 2025. Sio mbaya nikikutakia heri ya mwaka mpya mtazamaji wa UND TV. Jambo kubwa siku ya leo ni GUSA ACHIA TWENDE KWAO ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, wananchi Young Africans wakikaribisha TP Mazembe, wanaume 22 hawa wakipigana vikumbo kuziwania alama tatu muhimu kujiweka katika nafasi nzuri katika kundi A kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa Yanga Sead Ramovic ameongea kuelekea mchezo huo na amesema kuwa wameshinda mechi nne za mwisho kwenye ligi kwa idadi ya magoli 16. Mechi ya leo ni mechi nyingine na itakuwa ya aina nyingine kiuchezaji kwa sababu wanakutana na timu ngumu, na kama watashinda magoli mengi ni sawa, na wakipoteza basi pia watamshukuru Mungu. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Sead Ramovic kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe. Upande wa pili, kocha wa TP Mazembe Lamine Ndiaye naye amezungumza kwa uchache akisema kuwa watacheza mechi nzuri na watapata matokeo. Yanga na TP Mazembe wapo kundi A katika ligi ya mabingwa Afrika na huu ndio msimamo wa kundi hilo. Al Hilal anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 9, ameshinda michezo yote mitatu ambayo amecheza hadi sasa. Nafasi ya pili inashikiliwa na MC Alger akiwa na alama zake 4, ameshinda mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja na ametoa sare mchezo mmoja. TP Mazembe anashikilia nafasi ya tatu akiwa na alama zake 2, ametoa sare michezo miwili na amefungwa mchezo mmoja. Young Africans yeye ndiye anaburuza mkia katika kundi hili akiwa na alama 1, amefungwa mechi mbili, ametoa sare mchezo mmoja. Kama unavyoona mtazamaji wa UND TV, mazingira yalivyo katika kundi hili, ukiangalia kwa ukaribu zaidi, mchezo huu unaonekana kuwa muhimu sana kwa timu zote mbili, wakizisaka alama tatu kwa udi na uvumba. Yanga wao wakiwa wamejipanga na pira la Kijerumani, GUSA ACHIA TWENDE KWAO, huku TP Mazembe wanakuja kama hawataki, wakiwavizia Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii vita wa kuiamua pekee ni dakika 90 za uwanjani. Nasi wapenzi wa soka tusubiri na tuone mwisho utakuwaje na matokeo yatakuwaje baada ya dakika 90. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook, na kwa umuhimu kabisa usisahau kusubscribe chaneli yetu kule YouTube. Tunapatikana kwa jina la UND TV ama Updates Documentaries TV. Mpaka kufikia hapa sina la ziada mtazamaji, nikutakia kila la kheri kwa sasa, tukutane tena wakati ujao. Langu jina ni Salum Ibrahim.